Na tunapenda pia kutoa shukurani kwa media zote, wanahabari wote, blogs, TV, online TV na kila aina ya wadau katika habari kwa kuendelea kusupport kazi za Konde Gang. Kwa niaba ya Konde Gang tunapenda kuwashukuru sana na tunapenda kusema kwamba upendo wenu nyinyi una thamani kubwa kuliko jambo lolote. Sasa kwa niaba ya meneja mwenzangu pale Mchopa pamoja na Beauty na managers wengine wa msanii mmoja mmoja, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye hii press conference ambayo tumeandaa siku ya leo. Dhumuni kubwa ambalo tumewaitia hapa ni kuzungumza na nyinyi kuhusiana na ongezeko la familia yetu, na familia yetu inakuwa kila siku, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunashukuru sana kwamba Mungu anaendelea kutubariki na kila siku familia zinaongezeka katika njia mbalimbali. Sasa familia jinsi ilivyoongezeka, ni lazima tupeane michakato na utaratibu ambao utafuata. Kwa hiyo naomba details zaidi ya kuongezeka kwa familia na nani ameongezeka na ameongezeka kwenye mazingira gani na itakuwaje. Basi ni vizuri Harmonize akaendelea kutupa details na maelezo zaidi. Karibu Harmonize.
Bwana wazee, mambo vipi? Mchana au si ndio? Kabla mimi sijaanza kuzungumza chochote, sasa nimkaribishe meneja Beauty kama lolote labda la kusema kabla tujatia gia tukaondoka.
Nashukuru sana, naweza tukaendelea.
Mahusiano. Meneja yangu sio hajaamka vizuri. We, kama alivyosema Doctor kwamba kilicholeta hapa leo ni kuwatangazia ongezeko katika familia yetu. Nadhani asilimia wa Tanzania wote au wote ambao wanafuatilia muziki wa Afrika wanatambua wimbo wangu wa Night ambao nilimshirikisha bidada hapa ANJELLA. Ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa natafuta so nilikuwa tofauti wa nje lakini pia wa ndani, wasanii wa kike wa nje pamoja na ndani, lakini pia nimekuwa na mahusiano mazuri sana na dada zangu wasanii wa kike wa hapa Tanzania nyumbani. Kwa mfano mtu kama alivyo Maua Sama tumefanya wimbo, Mimi Mars tumeshirikiana naye kwenye video, Nandy nimefanya naye, so almost wasanii wote wa kike Tanzania, lakini pia hata dada yetu Legend FJD nimefanya naye pia, almost wasanii wote wa Tanzania na mahusiano nao mazuri. So nilikuwa yani niko kama speechless, sijui nifanyeje, yani nilishindwa maamuzi. So nikasema okay, basi sasa nitengeneze hata kama competition hivi, yani watu waniambie kwamba who can be the best, tufanye wimbo. Lakini kwa bahati nzuri watu walinitagi watu wengi sana, kama nilivyosema kwamba almost wote wa kike Tanzania na nje Tanzania na nje ya Afrika na mahusiano mazuri. So ikanifika clip ya ANJELLA, kwa jamaa akanitag dada anajua kuimba sana. So wazo langu mwanzo lilikuwa ni kufanya naye wimbo, so nikamapproach na bahati nzuri akakubali, nashukuru sana ANJELLA. Akaja studio tukafanya wimbo ambao ni All Night, unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini pia nikampa nafasi ya kurekodi ngoma tofauti tofauti tuweze kuona kipaji chake, kwa sababu kifupi mimi nilivutiwa na talent yake, lakini pia the way ana confidence ya kujiamini na kuamini kwamba it doesn't matter who you are, kama ukimwamini Mungu na kumtumania yeye unaweza ukafaulu. So na kama tunavyojua kwamba ana matatizo kidogo ya miguu, lakini still amekuwa akionyesha ile confidence kuimba na post, yani hajifichi chochote. Hiyo ikani inspire sana na nikaamini kwamba huenda kufanikiwa au nikitimiza ndoto ya ANJELLA hata kwa 5% au kwa 1% tu, na mimi nitaenda kwa inspire watu wengi sana ambao wako mtaani na matatizo hivyo, na wengine labda wanakaribia kukata tamaa. So nikamuomba katika wimbo wangu akashiriki, nikampa nafasi ya kurekodi ngoma zingine, lakini kila mtu katika team Konde Gang, kuanzia wasanii, management members na kila mtu akawa amevutiwa sana sana na uimbaji wa ANJELLA, ikiwa mimi ni fan number one. Akasema kwamba sisi ni vijana kimaskini, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, hatuna sawa, tunacho sawa, tuingize kwenye team, kwani tushirikiane naye tuka make it official, kwa sababu Mwisho wa siku kuna makubaliano, lakini haya makubaliano ambayo yanahusisha mambo ya fedha na utu kidogo yanakuwa na maandishi na vitu kama hivyo. Na kwa sababu so kwani tusiwe naye na tuna msanii wa kike na ni msanii ambaye naweza nikasema kuwa ni bora kwa jinsi mimi ninavyoelewa na ninavyoona katika uimbaji msanii wa kike, so ikatuvutia hiyo, so tukatengeneza makubaliano na tukasema leo hii siku ambayo tunamtambulisha rasmi, basi tuiweke machoni mwa Watanzania wote na watu wote ambao wanafuatilia Konde Gang iwe official kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichotuleta mbele yenu. Sambamba na hapo, tuwaalike, kuna party ya bidada hapa ANJELLA Welcome Party ambayo itafanyika pale Konde Music Worldwide. Baadaye mida kuanzia saa 2 kutakuwa na red carpet mpaka ikifika mida ya saa 3 saa 4 bidada atapata wasa wa kuonyesha kipaji chake cha sawasawa, ataimba vizuri na pamoja na live band. So tuwakaribisha watu wote kuja kushuhudia kipaji chake. Sio tu kwa tunamsifia tu anajua kuimba, anajua kuimba, kwa sababu hata kwenye all night watu wanalalamika ameimba kidogo. So nadhani leo ni nafasi ya watu kujua zaidi kipaji cha ANJELLA, lakini pia kushuhudia akiwa na perform live. Lakini pia kwa kutambua misingi ya sanaa Tanzania na kuwa moja kati ya watu ambao tunakumbushana vijana tunakumbushana wenzangu kwamba lazima tufuate misingi ambayo imewekwa ya kiserikali na taasisi za kiserikali ambazo zinasimamia muziki. Tumepata baraka kidogo, tumekuwa na wazee wetu wa BASATA hapa na akasema kwa kuwa mnamtambulisha ANJELLA basi ni vyema tumtambulishe akiwa na certificate yake inayemtambua ambayo BASATA ina serikali inamtambua itakuwa inamtambulisha, ambacho ni cheti kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. So mbele ya macho yenu mtajionea akiwa anakabidhiwa na viongozi wetu wa BASATA tuko hapa. Nadhani ajenda kuu ni hizo mbili, lakini pia chukue fursa hii pia kuwatambulisha Watanzania wote na wote ambao wako mbele hapa kwamba kama unavyojua mimi Harmonize na Mastermind Tanzania tumeingia partnership, ni timu moja. Tulianza na product yetu inaitwa Yes Sigala, lakini pia tumeamua kuja na teams. Kuna teams ya green ambayo ni hii hapa na kuna blue. So official team Konde Gang wote mtaani huko, hili pia ni jumba letu baba. Lakini kuvuta sigara sana ni hatari kwa afya yako, lakini pia haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Zingatia hilo. So iwapendeze tuwakaribishe viongozi wetu wa BASATA, alafu baada ya hapo bosi atamsimamisha bidada ANJELLA kama kuna maswali au kama kuna lolote anataka kuongea, basi then we take from there. Karibu sana viongozi wetu. Nadhani pale.